Ni mkuu wa wilaya ya Hanang Sara Msafiri amepiga marufuku usafirishaji wa udongo pamoja na mchanga unaosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu na kupelekwa nje ya wilaya hiyo, ambapo unapelekwa jijini Mwanza kwa ajili ya utafiti bila kushirikisha serikali kuanzia ngazi ya kijiji hadi wilaya, na kuagiza kampuni ya Kudu ya jijini Arusha kuwasilisha ripoti ya tathmini juu ya utafiti wa madini ya dhahabu unaofanywa na kampuni katika eneo la Basotu wilayani hapo. Elia Kimani anaarifu zaidi kutoka Basotu.
Ni marufuku inayotekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kutaka shughuli zote za uchimbaji wa madini pamoja na utafiti wake kuwa chini ya kamati za ulinzi na usalama ya maeneo husika, ambapo mkuu wa wilaya Hanang Sara Msafiri anatoa maagizo haya kwa kampuni ya Kudu Resources ya utafiti wa madini ya dhahabu katika eneo la Basotu, lengo likiwa ni kuepusha migogoro mbalimbali baina ya wananchi na wawekezaji katika maeneo ya machimbo.
Kwa hiyo ninaagiza mniletee ripoti. Kwanza, mna idadi ya mashimo mangapi ambayo mpaka sasa mmedrill na idadi ya mashimo mangapi, na kwa namba, maana kila shimo tumeidhinisha na namba ambayo yameonyesha kuna dalili ya upatikanaji wa madini.
Na uongozi wa Basotu wakatoa ushauri huu kwa serikali wakilenga zaidi kwa rais.
Upatikanaji wa sheria mpya ni suluhu ya kwetu sisi viongozi kujua namna ya usimamizi wa rasilimali zilizopo katika maeneo tunayoongoza, sababu kwa mujibu wa sheria zilizopo ilikuwa sio rahisi sisi kufahamu.
Na huyu ni mtaalamu wa utafiti katika kampuni ya Kudu Resources.
Drilling zinatupa bodi yenyewe imekaa vipi. Alafu ukishafanya drilling unakuja tena unafanya resource, okay, nimepata, lakini je, ipo kwa wingi kiasi gani kabla ya kufungua mgodi.
Hivi karibuni inaelezwa wananchi wa eneo la Basotu wamevamia eneo hili kwa kuitaka kampuni hii kutekeleza baadhi ya ahadi zake kwa wananchi wa eneo la Basotu ambazo waliziahidi kabla ya kuanza kwa utafiti, ambapo ni pamoja na utengenezaji wa barabara na kuchimba visima vya maji kwa ajili ya wakazi wa eneo hili. Kutoka hapa katika eneo la Basotu, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.